Na mtazamaji, tuko katika harakati ya kubadilisha vidude vyetu vya urembo hapa. Nilikuwa na hiki, daktari pamoja na Karemi wananiambia lazima nibadilishe nivae hiki. Kisa na maana watatueleza. Karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Na mtazamaji, ni wakati ambapo hivi sasa tunaingia ndani ya jukwaa la afya, na kama nilivyokudokezea ni kwamba leo hii tunaangazia saratani ya matiti, ikizingatiwa kwamba kila mwaka ikifika mwezi Oktoba ulimwengu huwa unatoa hamasisho zaidi. Maanake kila wakati hamasisho zipo, lakini mwezi Oktoba umetengwa ili kutoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Na ndio maana utakuta kwamba katika mwezi huu watu wengi wakiwa wamevalia nguo zao watakuwa wamevaa vidude kama hivi. Daktari Obiero, karibu sana ndani ya studio, wewe si mgeni hapa. Na pia tunaye Donisia Karemi Mugo ambaye yeye kwa wakati mmoja ananiambia kwamba alipata tatizo hili na ananikumbusha kwamba miaka kadhaa iliyopita pia tulikuwa naye, lakini amebadilika na atatueleza. Maanake ananiambia ilikuwa mwaka gani?
2018.
2018. Tulikuwa sote hapa.
Tulikuwa hapa.
Na wakati huo ndio ulikuwa namna gani?
Sikuwa na nywele, nilikuwa mdake mweusi kabisa. Kucha zangu sikuwa nazo, zilikuwa zimetan, zilikuwa ziko black. Hata uso, na sikuwa na nywele, nilikuwa nimepalala. Hiyo ndio ilikuwa nimepata kemo yangu ya kwanza, matibabu ndio nilikuwa nimeanza.
Wakati huo ulipoingia ndani ya studio mwaka 2018 na hivi sasa unajihisi vipi?
Yeah. Ushawaisikia kama uko kwa michezo ya kukimbia, alafu usikie umepata number 1 ambayo tunajua si lazima mtu apate. Sasa nasikia hivyo, nasikia nimeshinda, nimeshinda kabisa.
Unajisikia mshindi.
Nikikompea kwenye nilikuwa na penye niko sahi, najiona mtu ambaye amebadilika. Mambo mingi sana imebadilika, ambayo tutaendelea nikiwaelezea vile imebadilika
Kwa hivyo mtu akiwa na saratani ya matiti ajue kwamba kuna matumaini tena makubwa, eh?
mingi sana kabisa, makubwa zaidi.
Asante daktari. Hebu tueleze, mtu akiambiwa kwamba amepatikana na saratani ya matiti inamaanisha nini?
Naam, saratani ya matiti inamaanisha kwamba kuna zile seli za matiti ama titi ambazo zinaanza kukua kuliko kiwango na zinaweza spread kwenda mahali kwingine. Yeah. Yes, basically ni hivyo. So ni zile tu seli za titi ambazo zinaendelea kukua na zinakosa kuwa controlled, ambazo zinaweza endelea kukua na zipite na zilete madhara kwa mwili.
Okay, na nani ambaye yuko katika hatari ya kupata saratani ya matiti
Naam, in term of hatari ni kwamba kuna zile hatari ambazo hauwezi fanya kitu kuihusu, normally tunaita kwa lugha ya Kimombo non-modifiable. Na kuna zile hatari ambazo there's something you can do about it. So zile hatari ambazo you can't do anything ni kama zile maybe gender. Kwa mfano ile jinsia ya kike kwa wakati mwingi ndo anapata saratani, lakini pia jinsia ya kiume pia anaweza pata saratani. Haya, kuna pia ile mambo ya familia, kifamilia. Kwa mfano kama mtu wa familia ashawahi kuwa na kansa, familia ya karibu kabisa, inamaanisha pia kuna zile ambazo ni risks. Alafu pia kuanza kupata hedhi mapema na kumaliza late, inamaanisha kwamba zile homoni za kike utakuwa nazo kwa muda mrefu na zitafanya titi la kwamba kila wakati linakuwa stimulated na hizo homoni. Na alafu zile ambazo huwezi badilisha ni kama unywaji wa pombe kupita kiasi.
ambazo unaweza kubadilisha?
Yes, there's something you can do about it. Yeah, unywaji wa pombe kupita kiasi, kuvuta sigara na kule chakula lishe ambalo sio mzuri, kwa mfano obesity, ile unakula sana unakuwa na kilo mingi, basically high BMI. Yes.
Wakati saratani hii ilipoanza kugunduliwa, kulikuwa na dhana kwamba watu wakisema unapovaa sidiria yenye chuma pia inakuweka katika hatari. Je, ni kweli ama ni dhana hizo? Kuna vile vyuma ambavyo viko chini.
Naam, nadhani naweza sema kwamba hiyo ni dhana. Hiyo ni dhana kwa sababu zile hatari ambazo zinaweza leta saratani ya kansa zinakuanga zinajulikana na hizo ambazo nimeelezea, lakini hiyo ya chuma hailete kwa sababu haibadilishi zile homoni za mama. Yes.
Okay, Karemi,
Yes.
Mwaka 2018 unaniambia tulikuwa hapa na nimekumbuka sasa, manake nakumbuka tulikuwa na yule dada ambaye alikuwa anawapatia nywele bandia wale ambao wamepoteza nywele kupitia matibabu ya saratani.
Yeah. Uko ukweli.
Sasa nataka tumrudishe tu mtazamaji wetu nyuma, umueleze safari yako ilikuwaje, ilikuwa wakati gani uligundua kwamba una saratani na ilikuwa baada ya kuona nini mpaka ukajua kwamba una saratani ya matiti?
Okay, mwaka wa 2018 I think ikianza tu nilikuwa naoga, nikasikia matiti yangu kama ni mzito moja ya right, nikasikia ni mzito kuliko hiyo ingine. Lakini nikafikiria juu hedhi ya mwezi yangu iko karibu, labda hiyo ndio inasababisha. Nikaenda kwa ofisi nikaambia mtu mmoja ambaye ni daktari, nikamwambia vile nahisi na nimeona hiyo asubuhi. Akaniambia hapana, hakuna haja ya kushtuka kwa sababu labda ni ile change ya wakati hedhi ya mwezi iko karibu kufika, labda ndio sababu umesikia titi lako ni mzito. Lakini nilikuwa nimesikia sio mzito hivyo, kulikuwa na like a lump ambayo nasikia huko ndani. Lakini kwa sababu nimesikia kutoka kwa a daktari point of view, so akili ikaniambia mambo yote iko sawa. Kwa hivyo sikuenda kwa daktari kuangaliwa. Nikakaa miezi, ilikuwa imefika miezi 5 bila kufikiria kama ilikuwa kitu ya kushtua. Sababu ni kwamba kwetu nyumbani hakuna history. So sijawahi sikia kwa mamangu, nyanyangu kama kuna mtu ashawahi patikana nayo. So sikuwa na hiyo knowledge ya kufikiria mambo ya saratani kama inaweza tokea. So nilikaa miezi 5 kabla niende kwa daktari. Lakini siku moja nikiwa kwa najitayarisha kufanya mtihani, akili ikaniambia hapana, na ile matiti ilikuwa nashinda ile wakati. Nafikiri this is the right time niende niangaliwe.
Mwenyewe tu?
Mwenye mimi tu, hilo tu asubuhi. Nikaenda hospitali nikaangaliwa, daktari akafanya ultrasound na nikapigia HR wangu ambaye ki jokingly akaniambia wewe ni viva ya exam uko nayo. That's what, hivyo ndivyo aliniambia. Then nikasubiri wiki 2. So hiyo wiki si nimerudi kazi. So nimemaliza mtihani wiki moja na nimerudi kazi. Nikiwa pale nikapigiwa na daktari. Akaniambia risoti zako zimetokea, unaweza kuja kesho uone. Na mimi nilikuwa nimepanga road trip. Niende Kakamega, alafu tujumuike na familia ya colleague alikuwa amepoteza mtoto. So nikaambia daktari, wewe ngoja kwanza kabla niende Kakamega, na ni mara yangu ya kwanza kuingia Kakamega, mimi wacha niende. Na nilikuwa mimi niko sawa kabisa, hakuna change.
Kwa sababu mwili ulikuwa unajisikiaje?
So akili ikaniambia siwezi miss hii opportunity ya kwenda Kakamega na sijui kama nitawahi enda maishani mwangu, wacha tu nikimbie wapi? Na nikaenda. Na sikuendea resorts. Na ni mimi nilikuwa driver wa team nilikuwa nayo. So tulikuwa tumechukua gari moja ya colleague, so tunabadilishana kwa barabara. Nikafika Kakamega, tukamaliza na nikarudi. So nikaambia daktari kesho mnafungua nikujie resorts. Akaniambia kutafunguliwa. So mi nimeenda peke yangu, nimemaliza, nimekula chakula lunch, nikaenda tu. Nikaambia daktari nimekujia resorts. Just casually. Akaniuliza za nini? Mwenye nimepata sio mwenye alikuwa amefanya test. Akaniambia, nikamwambia just angalia jina Dionisia, nilifanya biopsy ya matiti 2 weeks ago. So nimeambiwa na Dr. Musau resort zangu ziko out nikuje. So alienda tu akaangalia results akaniambia, oh, result zako zimetoka, naona uko na kansa. It was that casually.
Hata hakukutayarisha kukueleza.
Sasa huyu hakunitayarisha. So mimi nikamuuliza, Hebu angalia tena uone kama jina unaweza kuwa umekosea.
Ni zangu.
Kaniambia pana, are you Dionisia Karimi Mugo? Sasa ametaja majina yangu yote. Nikamwambia ni mimi.
Ulikuwa umekaa ama umesimama?
Nimekaa tu. Nikamwangalia, nikaanza kale kajasho tunasemanga kepesi. Hata akateremkangi uso unasikia na huku kwa miguu kuna kajasho kanateremka kwa sababu umeshtuka.
Jasho jembamba.
Akaniambia results ni zako, kwa hivyo enda pale nje ungoje daktari mwenye alifanya hiyo biopsy anakuja kukuona. Nilikuwa najua mwenye alifanya is very good. So nilikaa hapo nje. So hapo ukiwa nje ndio akili inaanza kufikiria, daktari amesema nini? Ni result zangu kabisa amenipatia. Anajua kile anasema. That is when unaanza
Wakati huo hukuanza tena kujishika titi uanze kusikia kama liko sawa?
nimeanza sasa.
Nikashika hii ingine nikasikia iko sawa. Lakini daktari amesema nini? Lakini kutoka wandunge wakitoa hiyo biopsy ilikuwa imeanza kuturn red.
Oh.
Lakini nikafikiria ni kwa sababu ni mahali pamendungwa, which was not, kuna mahali ameinterfere, so akili haikuniambia kuna shinda. So nikiwa hapo akili ikaanza kuniuliza kansa ni nini, saratani ni nini? Nikachukua simu yangu, nikaweka net, nikaenda kwa Google, nikajiambia sasa lazima nijiambie nitaishi ama sitaishi. Kwa sababu hiyo yote inatokanga kwangu. Wewe ndiye utajiambia do you want to live ama unaona kifo.
Okay, subiri kidogo Karemi. Manake hiyo yako ulijipeleka mwenyewe mapema, lakini kuna wengine mara nyingi daktari, nadhani ukiangalia hata utafiti, watu wengi wanakwenda iwapo lile tatizo lisha kithiri. Pengine ni kwa sababu gani kwamba humu nchini watu wengi wanakwenda kuangaliwa, wanakwenda kufanyiwa uchunguzi wakati ambapo tatizo hili tayari limekithiri? Na kabla kunijibu hivyo, tupatie takwimu zikoje haswa, alafu ndio uendelee, za wale ambao wanaugua saratani ya matiti humu nchini.
Naam, tukiangalia takwimu ni kwamba saratani ya matiti ni mojawapo ya zile saratani ambazo is the second most common worldwide. Inapitwa tu na lung cancer generally, lakini kwa wanawake ndio saratani ambayo inaonekana kwa wingi sana. Tunasema kwamba worldwide ni karibu milioni 2.3 wanakuwa na saratani kila mwaka diagnosis. Na ni kwamba tukiangalia Kenya ni kwamba karibu watu 70,000 wanapatikana na saratani ya matiti kila mwaka na tunapoteza.
Hivyo ni visa vipya hivyo.
Yes, sasa kila mwaka at least tunapata karibu 70,000 diagnosis, alafu karibu visa karibu 3000 ambao wanapoteza uhai kwa sababu ya hii shida. Na tunasema kwamba pia kwa mwanamke ni kwamba kwa mmoja kati ya sita ama saba at least watapatikana na hii shida ya saratani kwa lifetime yao, na ndio maana tunaona kwamba ni kitu common, lakini it's something we can really prevent.
Okay.
Lakini pia wanaume pia wanapata saratani kwa percentage tu ya moja. Yeah, so tukiangazia hilo swala
La kuwa kwa nini wengi, kama ni kitu ambacho tunaweza kuzuia, kwa nini wengi wanapofika hospitali huwa ile hali ishakuwa mbaya, wanapata kwamba hawako katika ile stage ambayo pengine inaweza kumsaidia akawa yuko sawa kama vile Karemi?
Naam. Ni kwamba wakati mwingi unaangalia hapa Kenya ni kwamba zile tabia zetu za kwenda hospitali kuangaliwa is not good, like health seeking behavior yetu sio mzuri. Ni kwamba tunangoja kwamba kama kitu imeenda sana ndio tunaenda hospitali, that is one. And actually tunapata kwamba hizi takwimu zinaweza kuwa hata juu zaidi kwa sababu kuna watu, kuna wamama ama kuna wasichana ambao wako kwa nyumba wenye ambao wako na hizi shida lakini hawajajitokeza. Kitu kingine ni kwamba sana sana saratani ya matiti haijionyeshi kabisa. Wakati mwingi inajificha. Sasa itakuwa vigumu mtu kujua kwa sababu unapatanga wakati mwingi ni uvimbe tu, na hiyo uvimbe haina uchungu. Wakati mwingine hata hauna uvimbe. Sasa mtu ataona ni kawaida ama ataona maybe ni mabadiliko ya hedhi. Sasa hiyo saratani hujificha wakati mwingine, ndio maana unapata mtu baadaye anakuja kama imekuwa mbaya sana.
Okay, lakini pengine mtu aangalie nini ndo aweze kuangalia aseme kwamba mimi naweza kuwa nina tatizo la saratani. Yaani dalili gani ama ishara gani ambazo akiziona ajue hili titi langu haliko sawa?
Naam. Dalili ni kuna dalili mingi. Ile ambayo ni inaonekana wakati mwingi ni uvimbe. Basically ni uvimbe, na hiyo uvimbe inaweza kuwa sehemu yote ya hilo titi, inaweza kuwa ndogo ama inaweza kuwa kubwa. Uvimbe wowote ambao unaona inafaa unautilia maanani, unaenda hospitali unaangalia, kwa sababu hauwezi jua kama ni kitu cha kawaida ama maybe ni saratani, kwa sababu kuna zile zenye sio saratani. Kitu kingine ni mabadiliko.
Na uvimbe huu ukiuzungumzia daktari, ni uvimbe ambao utajitokeza kwa nje ama utakuwa huko kwa ndani? Maanake unajua ukimwambia mtu mara nyingi uvimbe, atangoja aone mahali pamefura ndio ajue kwamba ni uvimbe huu
Ni kweli. Wakati mwingi kabisa kabisa ni uvimbe wa ndani.
wa ndani.
Yes. So ni ile itakuhitaji unajiangalia, Unashika lile titi, unafinyilia, unaangalia kama kuna kitu, si utangoja ati ni uvimbe wa nje. Yes. So tukiangazia pia dalili zingine ni kwamba mabadiliko ya ngozi ambayo imefunika lile titi. Na wakati mwingine unaona inakaa kama mabadiliko inakaa kama chungwa. Kwa lugha ya Kimombo tunaita peau d'orange. Yes. Na jambo lingine ni kwamba unapata ile nipple wakati mwingine inajikunja, ni kama ina hook ndani, haikui, haisimami, inaingia na ndani, we normally call it retraction. Na wakati mwingine pia kama imeenda sana, unaanza kuona kama kitu kama kidonda, ama unaanza kuona kama hilo nipple inaanza kutoa some discharge. So inaweza kuwa vitu zinaweza toka hapo kama nini, damu damu ama maji ambayo maybe na harufu. Ndio, naam.
Upande wako pengine Karimi, tueleze, mbali na kuwa na huo wasiwasi ukaenda hospitali, kuna chochote chengine ambacho ulikuwa umeanza kukihisi pengine?
Yes. Hakuna hata. So nakubaliana na daktari, hakuna kitu unahisi. Hata hiyo uvimbe uwezi ifeel kabla hujafinyafinya matiti vile tunaambiangwa tuangalie. Kuna wakati hata uwezi hisi. Kwa sababu kama niliangalia hiyo uvimbe nilikuwa naambiwa ni around, is it 3 or 4 centimeters? Na sikuwa naiona. Then unaambiwa iko stage 3. Jiulize, yes.
Yako ilikuwa stage 3.
Jiulize naye yule alikuwa 1. So hata ikifika itoke hiyo ya kwanza, ya pili ifike 3. Hakuna kitu unasikia. Auumwi. Kwa hivyo mpaka wakati maybe yule mtu ambaye hayuko keen usikie tu matiti imepasuka. Kuna watu unapata vile daktari amesema kidonda. Uanze kutoa usaha. Hiyo matiti yako irudi nyuma. Upate like an orange peel, hiyo chungwa. Unaonanga dimu hapa juu kuna vile huwa ina crack hapa juu kwa kutolea. Uone matiti imekaa hivyo, ndio utajua something is wrong. Na wakati inafika hapo, kunayo unapata hapo kwa nipple, ndipo utapata iko kama an orange peel ama lemon, vile tu inakuanga ngozi kama imepasuka pasuka, ama upate tu kidonda.
Sasa ni titi lote ama ni katika chuchu, katika nipple?
Kama mimi nakumbuka hiyo uvimbe ilikuwa pande ya chini, specifically hapa chini. So hata ukifinya nilikuwa naguza nasikia kama inaenda juu. So hata daktari akiniuliza hiyo uvimbe unasikia kama ina move, psychologically ilianza kumove ile tu kimawazo. Unaanza kusikia ni kama nasikia ina move. So hata huwezi elezea, but kiuchungu unaweza tembea utembee and hakuna kitu unahisi.
Daktari, sasa kutokana na kwamba saratani hii dalili zake kuonekana ni nadra sana, nyinyi kama wataalam mnashauri nini ndio ili tuweze kupunguza visa vya kina mama ambao watakuja hospitali wakati ambapo saratani imefika stage ambayo haiwezi kurudishwa nyuma?
Huwa nitahimiza watazamaji na huwa tunahimiza wagonjwa wetu ni kwamba kuna ile ambayo tunaita breast self assessment, ile yenye unajiangalia kila mwezi. Na pia kuna ile yetu sasa wenyewe tunafanya ambao huwa tuna encourage at least after every year. Sasa tukianza na hii ya kujifanyia wewe mwenyewe kila mwezi ni kwamba huwa tunahimiza kila mtu, hata akuwe mwanaume, lakini wakati mwingi ni jinsia ya kike, unajaribu ku make sure at least unaenda unafanya breast exam. Basically kitu ambacho unahitaji tu ni kioo, alafu haswa sana wakati ambao unaoga unajaribu kufinya finya na kuna vile ambavyo unafaa ufanye. Wakati ambao unafaa kufanya wakati mwingi na kuanga baada ya hedhi, huwa tuna encourage baada ya hedhi, siku karibu 5 4 baada ya hedhi, kwa sababu hiyo ndo ambayo wakati titi linakuanga a bit soft, ambayo unaweza sikia hata uvimbe ikiwa imeingia ndani kabisa. Na basically what you do, unajaribu huu mkono unaweka nyuma ama unainua juu ndo hiyo titi li spread vizuri. No, sasa hapo unaanza kusikiza titi. Tunakwanga tumeigawa mara 4. So utaanza na sehemu ya nje tunaita quadrants. Unaisikiza na hausikizi na vidole hapa mbele. Unasikiza na palm, mkono hapa. So una feel pole pole ukisonga, unaanza na nje, unaenda anti-clockwise. Haya, unaenda quadrant nje pia, ukirudi ndani hadi umalize. Ukishamaliza hapo pia kuna kwanga na tissues Za titi ambayo inakwanga imeingia hadi kwa makwapa. Sasa pia ni sehemu muhimu sana mtu hafai kusahau. Pia unaingia huko unajaribu kusikiza. Unaona kama zile nodes zimefura, pia unaangalia. So basically hiyo ndio kitu ambacho unafanya. Na ukiona kuna mabadiliko yote unaenda unaona daktari. Pia uangalie pale kwa nipple kama kuna mabadiliko yote, maybe imeingia ndani, ukifinya pale unasikia kama inatoa kitu. Hizo ndio vitu ambazo unafaa ufanye. Na wakati sasa kuja kuona daktari, huwa tuna encourage watu kwa sababu wasichana hata miaka 20 kuna wenye ambao wamepatikana wakiwa na saratani.
Ndio nilikuwa baadaye nataka nikuulize hiyo ya kuwa katika hii takwimu ambayo umetuonyesha pengine ni wanawake ambao wako kati ya umri gani hadi umri gani ambao wameripotiwa kupata saratani ya matiti.
Yes. Saratani ya matiti haswa sana inakuanga katika kuanzia miaka 40 na miaka 50. Hapo ndo tunapatanga wanawake wengi tunawapata na hiyo shida ya saratani. Of course kuna wengine wanakuja a bit late, lakini saratani inaweza pata mtu yote. Hata kuna wale wasichana ambao wako na miaka kidogo, miaka 20, 25 ambao wanapatikana. And that's why huwa tunasema kwamba kati ya miaka 20 ama ukianza hedhi hadi tuseme miaka 30 ama miaka 40 unajaribu kuja hospitali sasa unafanyiwa what we call clinical assessment. Na hiyo tunasemanga triple, tunafanya mara tatu, unapima, ukiona kuna shida unaenda unafanya imaging, na after hapo pia kuna zile biopsy ambayo unatoa. Basically ni hivyo, lakini sasa kitu ya maana ni kwamba baada ya miaka 40 ndo sasa tunakuanga ile unafanya kila mwaka.
Sawa sawa, tutarudi tuendelee na mazungumzo yetu, lakini kwa sasa tunapata mapumziko mafupi ili tuweze kupata matangazo upande wa pili. Tukirejea, iwapo utakuwa una swali lolote, iwe ni kwa daktari ama ni kwa Karemi ambaye kwa wakati mmoja alikuwa na tatizo hili, unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tunarejea hivi punde, usiondoke ulipo.